Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, karibuni tena katika uchambuzi wetu juu ya yale ambayo yanapita katika kadhia nzima ya Gaza, ambapo kwa leo tutazungumzia juu ya matamshi yaliyotolewa hivi karibuni na rais wa Marekani. Itakumbukwa mnamo siku ya Alhamisi tarehe 7 Machi mwaka 2024 mwaka huu, Rais wa Marekani Joe Biden alihutubia bunge la Marekani, bunge la Congress, na hotuba yake akatamka kuwa maafa ya sasa ya vifo vya raia huko Gaza ni makubwa zaidi kuwahi kutokea katika eneo hilo la Gaza. Hii maana yake ni kuwa ni mara hii sasa rais wa Marekani anazungumza utaarifu wake wa kutambua kwamba kile kinachofanyika Gaza ni maafa yaliyokuwa ni makubwa zaidi. Kwa wale tunaofuatilia kinachojiri huko Gaza, tunakumbuka kuwa Rais Joe Biden alikuwa ni kiongozi wa mwanzo mwanzo kabisa kwenda Israel na kukumbatiana na waziri mkuu wa nchi hiyo Nduli Netanyahu, na akatangaza wazi mbele ya Netanyahu kwamba Amerika itasimama na inasimama pamoja na Israel. Majaribio yoyote yale ya kuzuia vita, ya kukomesha vita vinavyoendelea huko, ambayo si vita kwa uhakika bali ni mauaji, yalikuwa yanapingwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa idhini ya rais huyu wa Marekani. Kila lilipojaribu kupelekwa azimio la kusitisha vita mara moja ili kuokoa uhai wa watu wanaoteketea katika Gaza, ni Marekani ndio inatumia kura yake ya turufu kuzuia azimio hilo lisipite. Kwa maana nyingine, inaruhusu mauaji yaendelee. Halikadhalika, katika kipindi chote hicho ni Marekani ndiyo imekuwa ikisapoti Israel kwa kuipa aina zote za silaha. Siku za mwanzoni ilikuwa inasadikiwa na ilikuwa imethibitishwa kwamba Marekani ilikuwa tayari imekushatuma tani zaidi ya 10,000 za silaha kuwakabidhi Mayahudi Maisrael ili waweze kuendeleza mauaji wanayoyafanya. Katika hali isiyokuwa ya kawaida na isiyotarajiwa, Rais Biden sasa anazungumzia swala la amani ya Palestina. Katika wiki hii iliyopita amekuwa akizungumzia juu ya swala la kwamba Marekani itapeleka wanajeshi 6,000 katika ufukwe wa Gaza kwa ajili ya kujenga kivuko cha Gaza ili kuweza kurahisisha msaada kuwaendea Wafalestini. Kwa hiyo wale wanajeshi watakwenda kujenga kivuko pale Gaza kwa ajili meli zipeleke pale, na tayari kuna meli iko Cyprus ambayo tayari imekushapakia bidhaa, inatazamiwa wiki itakayofuatia itafika Gaza. Hii inaonyesha kwamba yeye anawahurumia Wafalestini. Lakini wakati huo huo kuna taarifa zisizokuwa na shaka katika kipindi hicho, baada ya tani 10,000 za silaha, ya mauzo 100 ya aina tofauti ya silaha ambayo tayari Marekani imekuwa ikiendelea kuyafanya kwa Israel. Katika hali hiyo ni vigumu sana mtu yoyote mwenye kuelewa kukubali kwamba Wamarekani wanataka amani ya watu wa Gaza. Kila ilipokuwa ikilaumiwa Marekani kushiriki katika kusaidia mauaji, Biden alikuwa akisema wao kama Marekani wanaamini kwamba Israeli ina haki ya kufanya hivyo kwa sababu ina haki ya kujilinda. Haki ya kujilinda hii ni kwamba Israeli imechukua ardhi ya Falastini na Wafalastini wanataka ardhi yao. Wanapotaka kuitaka ardhi yao wanauliwa. Kuuliwa huku ndiko kunakoitwa kuwa ni kujilinda. Sasa safari hii anatafuta njia ya kuweza kupata uungwaji mkono katika uchaguzi ambao utafanyika mwaka huu. Amebadilika ili kuweza kuvutia maoni ya watu ambao wanampinga Biden kutokana na kushiriki katika mauaji ya kule Gaza. Mtakumbuka kwamba Marekani kuna maandamano makubwa sana kila siku na kila miji tofauti kuna maandamano ya kumpinga Biden kwa sababu ya tukio hilo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusiamini yale ambayo serikali ya Marekani inasema kuwa ni kweli. Tusubiri kuona matokeo yatakavyokuwa. Taarifa tulionayo inasema kuwa Rais Joe Biden wa Marekani hatimaye amekiri kuwa hali isiyokuwa ya kawaida na ambayo haijawahi kushuhudiwa ndiyo inayotawala katika vita vya kinyama vinavyoendeshwa na utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza uliowekewa mzingiro. Biden ameeleza hayo katika hotuba yake kwa taifa, ambapo sambamba na kuashiria kuwa mzozo huo umesababisha vifo vya Falastini zaidi ya 30,000, amesema vita hivyo vimeathiri zaidi raia wasiokuwa na hatia kuliko vita vyovyote vya hapo awali huko Gaza vinapochanganywa kwa pamoja. Biden anakubali kwamba Mauaji yote yaliyofanyika katika kipindi cha miaka zaidi ya 75 iliyopita hayajakuwa na maafa makubwa zaidi kuliko haya mauaji yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miezi 5 tuliyokuwa nayo. Rais huyo wa Marekani amesema wengi waliokufa sio Hamas na kwamba maelfu kwa maelfu ya wale ambao wameuawa ni raia wasio na hatia, wanawake na watoto, wasichana na wavulana. Akihutubia bunge la Marekani la Congress, Rais Biden amebainisha kuwa Wafalastini wapatao milioni 2 wanashambuliwa kwa mabomu na kulazimika kuyakimbia makazi yao, na kuongeza kusema kuwa nyumba zimebomolewa, vitongoji vimegeuzwa vifusi, miji imeharibiwa, familia zimebaki bila chakula, maji wala dawa, inaushughulisha nyoyo za watu. Haya ni maneno anayozungumza Biden. Hakuna sababu yoyote ya kuamini kwamba hivi anavyosema ndivyo anavyoamini. Katika hotuba yake hiyo, rais wa Marekani ametangaza rasmi kwamba analiagiza jeshi la nchi hiyo kujenga gati ya muda kwenye ufukwe wa Gaza ambayo amesema itakuwa na uwezo wa kupokea shehena kubwa ya chakula, maji na dawa na makazi ya muda kwa watu wanaotaabika wa Gaza. Hali kadhalika, katika hotuba yake hiyo, Biden amesema Israeli lazima iruhusu misaada zaidi iingizwe Gaza na kuhakikisha wafanyakazi wa ufikishaji misaada ya kibinadamu hawaandamwi na mashambulio ya majeshi ya Israeli. Biden amefikisha pia salamu za moja kwa moja kwa serikali ya utawala haramu wa Israeli, akiwaambia viongozi kwamba msaada kwa ajili ya Gaza hauwezi kuwa jambo lenye umuhimu wa pili au chambo cha kukitumia katika mazungumzo. Ameongezea kwa kusema kuwa kulinda au kuokoa maisha ya watu wasio na hatia lazima kiwe ndicho kipaumbele. Rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza kuwa suluhisho pekee la kweli kwa mzozo wa Palestine bado lingali ni kuundwa serikali mbili, akimpinga wazi wazi Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye ameshasisitiza mara kadhaa kwamba Wapalestina hawataweza kuwa na mamlaka ya kujitawala maadamu yeye yuko madarakani. Huu ni msimamo mpya kabisa, wala maneno haya ya serikali ya Marekani ya kutoka kwa rais huyu yasiwasumbue watu kudhani kwamba ndivyo itakavyokuwa. Lolote lile linaloweza kutokea, kwa sababu wakati akizungumza mambo kama hayo, taarifa tuliyopokea hivi sasa inaonyesha kwamba Marekani inapeleka silaha kwa wingi. Katika ripoti ambayo tumeipata, ripoti hii mpya inasema kuwa Marekani imeidhinisha kimya kimya mauzo 100 ya silaha kwa Israel tangu utawala huo wa Kizayuni uanzishe vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7, 2023. Gazeti la Washington Post limeripoti kuwa maafisa wa Marekani hivi karibuni waliambia Congress ya nchi hiyo katika kikao cha faragha kuwa mauzo hayo yanajumuisha maelfu ya silaha kama vile mabomu, makombora na kuelekezwa maroketi pamoja na silaha nyingine ndogo ndogo. Imeelezwa kuwa ni mauzo mawili tu yaliyoidhinishwa na Rais Joe Biden wa Marekani ndiyo yaliyotangazwa na kuwekwa hadharani, huku mauzo zaidi ya 90 yakifanyika kinyemela. Kufanywa siri mauzo mengine ya silaha kunathibitisha dhamiri ya Marekani ya kushiriki kikamilifu katika jinai zinazoendelea, yakiwemo mauaji ya kimbari, na kwa kuwa Marekani inatambua ushiriki wake ni jambo baya na la dhulma dhidi ya watu wasiokuwa na hatia wa Gaza katika nchi yao wenyewe, ndiyo maana mauzo hayo yanafanya kwa siri ili dunia isiweze kufahamu kwamba Marekani inashiriki kwa ukamilifu katika kile kinachofanywa pale Gaza ambacho ni mauaji ya kimbari, kuua watoto, vikongwe, wazee, wanawake na kadhalika. Mauzo hayo yanaendelea kufanyika kinyemela katika hali ambayo wanaharakati wa haki za binadamu wa nchini Marekani wamekuwa wakifanya maandamano ya kuitaka serikali ya nchi hiyo isitishe mauzo ya silaha kwa utawala haramu wa Israeli. Waandamanaji hao wamekuwa wakisisitiza kuwa upelekaji wowote wa silaha kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli ambazo zitatumika katika mashambulizi ya ardhini na angani dhidi ya Wafalestina katika ukanda wa Gaza unakiuka sheria za kimataifa na unakiuka haki za kibinadamu na ni lazima ukomeshwe. Kadhalika, nchi mbalimbali duniani zimekuwa zikiyataka madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani yaache kutuma silaha na zana za kijeshi kwa utawala unaofanya mauaji ya kimbari ya Israeli. Wapalestina zaidi ya 30,700, wengi wao wakiwa ni watoto wadogo, wanawake, wazee na vikongwe, wameshauawa shahidi hadi sasa kutokana na vita vya kinyama na mauaji ya kimbari yaliyoanzishwa na utawala dhalimu wa Israel dhidi ya ukanda wa Gaza kufuatia operation ya kimbunga cha Al-Aqsa Yaliyotekelezwa mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na wanamukawama wa Falastini. Haya ndiyo mambo ambayo yanayoendelea hivi sasa katika Falastini. Hivi sasa kuna juhudi zisizokuwa ndogo za kujaribu kutafuta njia gani sulhu inaweza kuwa. Marekani inasema kwamba kwa hivi sasa inasimama katika kusema ni lazima sulhu ipatikane, angalau mwezi wa Ramadhani kusiwepo na hali kama hii ambayo inaendelea ya mauaji. Marekani inapokuwa inataja kauli zake inaonyesha kwamba Marekani na Israeli wanatofautiana. Jambo hili si jambo la hakika. Hakuna mahala Israeli na Marekani wanakuwa ni tofauti. Israeli ndio Marekani, kinachosemwa na Marekani ndio kinachosemwa na Israeli. Lakini ala kulli hal, kinachoonekana hivi sasa ni kwamba Marekani inataka vita isimamwe, hata kama ikiwa kusimamishwa vita huko kutakuwa ni kwa ajili tu ya muda fulani, kwa ajili ya kuheshimu Ramadhani, kwa ajili ya kuweza kuwapa misaada watu wa Gaza ambao sasa hawana makimbilio, hawana pakulala, hawana maji, hawana chakula, hawana dawa, hawana kitu chochote cha kibinadamu. Wamekaa pahala, wamekata tamaa, wanasubiri kufa. Haya ndio yanayojiri ndugu zangu, mahali popote mlipo Waislamu, tukithirishe kufanya dua, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani, tunakusanyika kwa wingi. Tumeshaingia takriban katika ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sisi hapa tuna masaa machache tu, karibu Ramadhani tutaanza. Tuingie katika Ramadhani hali ya kuwa tukijua ndugu zetu wa Falastini wakoje, wanaishi vipi, wanafungaje Ramadhani. Tuombe dua zaidi zaidi katika kipindi hiki cha Ramadhani ambapo Qurani inasomwa kwa wingi, ili Mwenyezi Mungu alete sulhu, alete usimamishaji vita, damu zisitishwe kumwagika na amani ipatikane, na inshallah sisi sote tupate wakati na fursa ya kwenda kuizuru Baitul Muqaddas ikiwa haiko chini ya Mayahudi waliolaaniwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.